Ili kuwa wa kwanza kupata habari zetu, subscribe na bonyeza kitufe cha kengele. Asante.
Ambaye pia ametuwezesha leo kuwa hapa na kushiriki tukio kubwa ambalo ni kumbukumbu ya hayati Edward Moringe Sokoine aliyekuwa waziri mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania katika kipindi ambacho sote tulitamani aendelee, lakini Mwenyezi Mungu aliweza kukatiza ndoto yetu hiyo. Kumbukumbu ya leo ni muhimu na tunaikumbuka leo kama miaka 35 ya kifo cha mpendwa wetu aliyekuwa waziri mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania marehemu Edward Moringe Sokoine. Niendelee kuwapongeza sana washiriki wa mbio zote zile za kilomita 2.5, kilomita 5 na kilomita 21 ambazo zimekimbiwa na makundi mbalimbali. Tumeona watu wote wameshiriki, wembamba, wanene, warefu, wafupi. Kwa kweli mmetuhamasisha na sisi tutaanza mbio ili tuweze kunena. Lakini natambua pia uwepo wa makundi mbalimbali yaliyojitokeza leo kushiriki kwenye shughuli hizi. Tulikuwa na wajasiriamali, wafanyabiashara, wafanyakazi wa serikali, makamanda kutoka majeshi mbalimbali, lakini wasanii wenyewe nao wameshiriki kikamilifu. Hongera wanakamati. Lakini tuna kikundi cha wanakaret, nimeona wameshiriki, wanafunzi wa shule mbalimbali wakiwemo na shule yetu watoto wetu wa Upendo, na vikundi vya ngoma, vijana na makundi mbalimbali. Hongereni sana makundi yote kwa kushiriki kwenye mbio hizi. Niendelee kutumia nafasi hii pia kuipongeza sana familia ya marehemu Edward Moringe Sokoine pamoja na Sokoine Memorial Foundation kwa kuandaa tukio hili muhimu la mbio maalum za marathon kama sehemu ya kumbukumbu ya mpendwa wetu. Viongozi hawa wote wawili wanaitakia kila laheri familia ya marehemu. Mama huko hapa na watoto mko hapa. Mheshimiwa Rais Dr. John Pombe Magufuli anawasalimia na mama yetu Mama Samia pia anawasalimia sana. Pokeeni salamu hizi za upendo kutoka kwake. Leo hii yuko mkoani Ruvuma kwa ziara, lakini anasema pamoja na yote hayo, siku hii anaikumbuka vizuri sana. Ndugu wananchi, hayati Edward Moringe Sokoine tunamtambua kama shujaa, jemedari, mzalendo na mwanamapinduzi. Alitutoka siku ya tarehe 12 mwezi wa 4 mwaka 1984 kwa ajali ya gari iliyotokea katika eneo la Wami mkoani Morogoro. Katika uhai wake kama kiongozi wa nchi alikuwa mfano wa kupambana na vitendo vya rushwa, uonevu, ubadhirifu, hata ufisadi na yale yote yaliyokuwa yanamuondolea haki mwananchi. Mheshimiwa Moringe Sokoine pia atakumbukwa sana kwa kuwa alikuwa mstari wa mbele katika kuhimiza kufanya kazi kwa bidii, kukemea vitendo vya uzembe, lakini pia na mambo yote yanayokiuka haki za binadamu. Hivyo leo ni siku muhimu sana, na tukio hili lililoandaliwa linalotukutanisha hapa ni tukio muhimu ambalo tunapaswa kulikumbuka sote. Leo hii tutaadhimisha kumbukumbu ya kifo chake sambamba na kuunga mkono juhudi za serikali ya awamu ya 5 inayoongozwa na rais wetu Dr. John Pombe Magufuli katika kutekeleza kwa vitendo maisha na mtazamo aliokuwa nao marehemu Sokoine. Serikali na Watanzania wote tutaendelea kumuenzi shujaa wetu kutokana na aliyojifanya, yaliyojitokeza wakati akiwa hai kwa kuchapa kazi na kulitumikia taifa hili kwa mapenzi yake yote. Aidha, kufanyika kwa tukio hili ni ishara ya kuheshimu mchango wake katika taifa hili na Watanzania wote tunajua, lakini pia ni sehemu ya kujenga afya zetu, kuimarisha mahusiano pamoja na mshikamano miongoni mwetu. Maandalizi ya uwepo wa michezo yanajenga hamasa kubwa sana kwenye sekta ya michezo.
Lakini pia ikiwa ni njia muhimu ya kwenda kukumbuka tukio hili. Tumeshuhudia wakimbiaji wa kilomita 2.5 ijulikanayo kama Pamoja Walk, kilomita 5 inayojulikana kama Furaha Run na kilomita 21 inayojulikana kama Uzalendo Half Marathon. Kwa kipekee kabisa niendelee kuwapongeza sana washiriki wote wa mbio hizi za marathon ambao ndio hasa wamepamba maadhimisho haya ya kumbukumbu hizi za kifo cha shujaa wetu hayati Sokoine. Michezo kwanza inaleta hamasa katika shughuli mbalimbali za maendeleo. Michezo inaleta furaha na faraja miongoni mwetu washiriki. Lakini michezo inaleta umoja na mshikamano miongoni mwetu. Kwa sasa tumeendelea kuona kwamba michezo ni muhimu sana kwa afya zetu. Kwa hiyo ni muhimu tukashiriki ili tujihakikishie kuwa na afya iliyo imara. Lakini michezo sasa imeenda mbali zaidi, sasa ni ajira. Na nyote mnajua namna michezo hii ilivyoweza kuwawezesha Watanzania, lakini wana michezo wote duniani kote kubadilisha maisha yao kupitia michezo. Ushahidi mkubwa upo katika fani mbalimbali. Lakini pia michezo inaendelea kutangaza utaifa wetu.
Unaweza kunizuilia?
Leo tunashuhudia taifa letu linatambulika duniani kote, na watu wanatamani kuja sasa Tanzania kuona kinachoendelea kwenye sekta ya michezo.
Unaweza kunizuilia hapa, maana haina nani, kuna mtu nimpe key mara moja. Sasa ikiguswa tu hapo inaenda.
Lakini pia tumeona heshima tunayoipata na mashirikisho mbalimbali ya michezo kwa kuleta michezo ya ngazi za Afrika na dunia hapa kwetu Tanzania, ni kwa sababu ya ushiriki wetu.
Haina lock hiyo. Haina lock. Haina lock ya chini. Yaani nimeweka tu. Nimeiteka.
Lakini pia tunaendelea kushuhudia Watanzania wakihamasika na kupenda michezo, na ndiyo njia muhimu ya kuleta umoja na mshikamano miongoni mwetu.
Mimi eh.
Inatoa pia ajira kwa vijana wa Kitanzania, wakina Samatta sasa wako huko nje.
Yaani hiyo message inakuja nini?
Wasanii hawa wanatengeneza rekodi zao, tunazinunua, wanapata, ni sehemu ya ajira. Kwa hiyo michezo kwetu ni muhimu sana, na tumeanza kushuhudia pia hata timu zetu mbalimbali zikifanya vizuri hadi ngazi ya kimataifa, tukianza na timu ya taifa ya mpira wa miguu Taifa Star, ambayo pia siku chache zilizopita imefanya vizuri, na mwezi Juni Julai inakwenda nchini Misri kuendelea na mashindano hayo. Tunaiombea kila laheri, ifanye vizuri zaidi.
Ili kuwa wa kwanza kupata habari zetu, subscribe na bonyeza kitufe cha kengele. Asante.